Wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2018, kanisa linasherehekea sherehe ya kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi 14. Somo la pili ni la waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 4 hadi ya 10. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya 26 hadi 38. Tusikilize somo la Injili. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili? Maana sijui mume." Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Ujumbe tunaopata katika sherehe hii ni unyenyekevu. Leo kanisa kwa namna ya pekee linaadhimisha sherehe ya kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana. Hii inatokea ili kutimiza mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Kupitia mwanamke Eva, dhambi iliingia ulimwenguni, Mwanzo sura ya 3 aya ya 15, lakini kwa uzao wa mwanamke pia dhambi ilipaswa kuondolea ulimwenguni. Warumi sura ya 5 aya ya 19. Ndugu zangu watazamaji, kadiri ya tamaduni za Kiyahudi, msichana mwenye umri wa miaka 13 na mvulana mwenye umri wa miaka 18 waliweza kuchumbiana. Baada ya kuchumbiana msichana fulani, mvulana alipaswa kutoa ahadi ya kimaandishi kuwa baada ya kitambo fulani atamchukua kama mke wake. Pia msichana naye aliahidi kuwa yuko tayari kuolewa na kuwa atakuwa mwaminifu kwa mchumba wake. Ingawa wachumba hao hawakuonana kimwili, walitazamwa kama kuwa tayari ni mume na mke. Msichana aliyechumbiwa aliheshimiwa na umma kama mke, na endapo alipatikana na kosa la kuzini na mwanamume mwingine nje ya mchumba wake, alipewa talaka au alipata adhabu ya kifo kwa kupigwa mawe.
Uchumba wa Yosefu na Maria ulifikia hatua hii. Katika hatua hii ya uchumba, Maria anatokewa na malaika Gabrieli na kupewa ahadi ya kumzaa mwana baada ya kuchukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na si kwa kukutana na mchumba wake Yosefu. Maria anashtuka na kuhoji baada ya taarifa, salamu hii ni ya namna gani? Malaika hata hivyo anamtuliza na kumhakikishia kuwa ni kwa mpango wa Mungu yote hayo yanapaswa kutokea. Kwa muono wa kawaida ni vigumu sana kuelewa na kukubali. Ndugu zangu watazamaji, si jambo rahisi kusema hivyo, kwa maana hata sisi tunaelewa fika swala la uchumba na zaidi hasa maumivu yake baada ya kuachana au kusalitiwa, mbaya zaidi na kupata mimba, na adhabu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Kwa mazingira kama hayo, kwa kweli Bikira Maria ndiyo kusema anaambiwa achague moja kati ya mambo mawili: kulinda uhai wa maisha yake kwa kutoyapokea matakwa ya Mungu au kukubali kuhatarisha maisha yake mbele ya jamii yake kwa kuyapokea mapenzi ya Mungu. Maria mwishowe kwa unyenyekevu kabisa anatii na kukubali. Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Mama Bikira Maria anakubali kuchukua mimba ili auzalie ulimwengu mkombozi. Na mkombozi huyo jina lake ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, kama ilivyotabiriwa na Isaya sura ya 7 aya 14b. Na katika kumkumbuka kwa unyenyekevu wake, katika matendo ya Rozari, tendo la kwanza la furaha, tunasali malaika anampasha habari Maria kuwa atakuwa mama wa Mungu. Tumuombe Mungu atujalie unyenyekevu. Ndugu zangu watazamaji, unyenyekevu wetu kwa Mungu utatusaidia kuinuliwa na kukabidhiwa mambo makubwa zaidi. Ahadi ya Mama Bikira Maria kuwa mama wa Mungu wa kumzaa Kristo haikumfanya ajisikie kuwa yeye ni mtu wa kutumikiwa, bali anajifanya kuwa mtumishi. Tunayo kila sababu ya kumwenzi na kumwomba atuombee kwa mwanaye. Tusivae tu rozari shingoni kwa mapambo, tuisali. Na waalika sasa tusali rozari mara nyingi tuwezavyo, ili tuweze kupata neema ya kutambua makuu ya Mungu, na hasa atuombee kwa Mungu ili fadhila ya unyenyekevu, kwani mambo yote kwake yeye Mungu yanawezekana. Bikira Maria mama wa Mungu, utuombee. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Danstan Shubira, Jimbo Katoliki la Kayanga, Seminari Kuu ya Segerea, mwaka wa pili.